Moja kati ya story ambayo imetrend, imetembea sana bwana, ni kuhusiana na ngoma ya mwenetu Mavokali, au sio?
Mavokali.
Track inaitwa Mapopo. Ngoma inazidi kutembea, inazidi kuonesha ni kwa namna gani imekuwa wimbo wa taifa ama wimbo wa dunia nzima, kwa sababu imekuwa ikiimbwa kwenye mataifa mbalimbali duniani, lakini pia tuliona namba zake ni zinatisha, au sio? Tumeona pia ni moja kati ya ngoma ambayo imechezwa na Sergio Ramos.
Okay. Yeah, bana, hapo jana kupitia ukurasa wa Instagram wa mchezaji na ni beki, yani ni beki mkubwa sana, beki nguli sana wa soka duniani ambaye anakipiga kupitia klabu ya Paris Saint-Germain pale nchini Ufaransa.
PSG.
By the way, watu wengi tulimjua Sergio Ramos kutokea pale Real Madrid, Hispania, si ndio? Kwa sasa anakiputa pale PSG. Mwanetu jana alishare picha kupitia Insta story yake ambayo alikuwa na masela wake wapo maeneo fulani hivi, au sio?
Yeah.
Lakini good enough ni kwamba kwenye background ambayo ilikuwa inasindikiza ile picha ilikuwa ni wimbo wa mwanetu Mavokali kutoka hapa hapa plus 255 Bongo Land kabisa. Ni mwanetu ambaye wimbo wake ambao umefanya vizuri sana kimataifa ambao unaitwa Commando, lakini wengi wao wanapenda kuita Mapopo kutokana na ile chorus mapopo popo.
Po, po, mbona.
Yeah. Na by the way, hicho kipande ndo ambacho kinaonekana kimependwa na watu wengi sana duniani, si ndio?
Sasa.
Sasa mwanetu Sergio Ramos ameweza kuweka wimbo wa mwanetu Mavokali pale, si ndio? Lakini ukimfuatilia Sergio Ramos mwenyewe ni kwamba ana followers milioni 57 na laki tisa. 57.9 milioni, si ndio? Je, tunaweza kuona jinsi gani Mavokali anapata ushindi mwingine tena, ukiachilia mbali mwaka jana 2022 wakati wimbo huu ndo ulikuwa umetoka. Mwanetu wimbo huu uliweza kufanya vizuri sana hususan kwenye challenges tofauti tofauti za TikTok. Ukiangalia mataifa ya Asia, mataifa ya Ulaya, lakini mataifa ya Amerika pia, Afrika, hata yani wimbo huu uli take over sana. Umeona? Hususan kwenye mtandao wa TikTok, lakini pia YouTube aliweza kukipiga tu vizuri, kwa sababu ukiangalia kupitia mtandao wa YouTube mwanetu ana views milioni 15 na video ya wimbo huu ina miezi 6 tu pale toka imepandishwa pale, umeona?
Sawa sawa.
Sasa hebu tuje tuangalie kwa nini ni habari kubwa au kwa nini ili trend. Sergio Ramos ni star wa dunia. Mtu ana followers milioni 57. Ukiangalia milioni 57 kwa sensa ya mwaka 2012 Tanzania tulikuwa hatujafikia hata idadi ya watu, si ndio?
Ya watu wao.
Watu milioni 57. Kwa hiyo kwa sensa ya mwaka jana tuna watu kama milioni 61 hivi, si ndio? Kwa hiyo ukichukua milioni 61 ukitoa milioni 57, kama kuna milioni 4 hivi tu ambazo ndo zinasalia, ambazo unaweza kusema kwamba haijatimia idadi ya Watanzania ambao waliopo huko sasa. Kwa hiyo utakuja kuona jinsi gani kwamba ni zaidi ya nchi nzima jana iliweza kunufaika na wimbo wa nani? Wa Mavokali. Kama ni taifa la Tanzania, na kuna mataifa mengine yana watu hata milioni 20, milioni 10. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kitendo cha Sergio Ramos kuweka wimbo wa msanii wa Bongo Flava kiligusa labda mataifa hata 6 ya Afrika kwa idadi ambao followers yako nao.
Sana, sana.
Lakini je, tunaweza tukajiuliza pia wimbo huu kwa siku hiyo ya jana kusikika kwenye Insta story ya Sergio Ramos, ni watu wangapi ambao labda waliushazam au walitumia apps zingine au njia zingine za kuweza kugundua kwamba huu wimbo ni wa fulani na naweza nikaupata vipi, na moja kwa moja aliweza kuufuata. Nadhani tukipata nafasi tutaweza kumcheki Mavokali mwenyewe alafu aweze kutujibu na kutuambia kwamba baada ya Sergio Ramos labda kuweza kupandisha Insta story picha ambayo imesindikizwa na wimbo wake wa Commando, impact yake ilikuwa ni nini hasa? Nadhani itakuwa ni kitu kizuri sana endapo tukamcheki Mavokali for the next time, alafu aje na majibu atuambie kwamba baada ya mwanetu kuweka Insta story na kuambatanisha na wimbo wake alipata kitu gani?
Yeah, sure.
Yeah.
Okay, tuambie pia kwenye comment kuhusiana na wimbo wa Mavokali, au sio, Commando, kuchezwa na Sergio Ramos kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story pale, au sio? So drop comment yako hapo, alafu kila kitu kinakuwa fresh. Hapa ni VOT ENT.
Yeah.